Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza, kuna video yake bwana hapa imeweza kupostiwa. Kajala Masanja bwana alikuwa kwenye ile reality show yao ya Young Famous and Africans. Alikuwa wakizungumza zungumza mawili matatu hapo, na akawa anazungumza kwamba bwana Paula ana kijitabia fulani hivi cha kushangaza kidogo. Paula ana kijitabia fulani hivi cha kushangaza kidogo kwamba anaweza akawa na zaidi hata ya milioni 10, milioni 8 ndani ya nyumba, lakini cha kushangaza akakuomba shilingi 5,000 ya pedi. Yaani anaweza akawa na milioni 10, 8 ndani ya nyumba, sio benki, ndani ya nyumba. Manake milioni 10, milioni 8, 15 ndani ya nyumba Paula kuwa nazo ni kitu yani ambacho cha uhakika. Kwa kwenye benki huko ni kuanzia milioni 100, milioni 150 ndo anazihifadhi huko, lakini milioni 10, 15 zinakuwemo tu ndani, lakini ni bahili. Kama Juma Lokole jana niweza kukuletea story. Juma Lokole anakuambia kwamba kwa siku Paula anatumia zaidi ya dola 1500 per day. Manake milioni 3.4 per day. Watu walibisha, watu wakasema hapana, Juma Lokole wewe ni muongo na nini. Hawezi bwana akatumia hizo pesa, anafanya matumizi gani, vitu gani labda vya kununua mpaka atumie milioni 3.4 kila siku. Naona bwana, chakula gani ambacho anakula hicho cha kutumia milioni 3.4 kila siku? Naona bwana. Kwa hiyo watu walikataa, lakini Kajala Masanja anasema Paula ndani kwake kila siku akosi milioni 5, milioni 8, milioni 10 ndani, lakini ni bahili, yani ni bahili kinyama. Kwa hiyo anaomba mpaka shilingi 5,000 kwa mama yake akanunue pedi. Kwa kitu ambacho Kajala Masanja kinamshangaza, anasema mtoto anaishi maisha gani haya? Tumsikilize hapa Kajala Masanja alafu tutasoma comment za watu wanasema nini.
Anapenda kama hela. Yaani Paula hamna kitu anapenda kama hela. Yaani fanya chochote tumwambie kwamba kuna hela hapo. Sometimes anaweza kawa kabisa unamuona Paula ana hela ndani, ana milioni 8, ana milioni 10, lakini anakuomba wewe 5,000 aende akanunue pedi. Like seriously?
Unaona bwana. Kwa hiyo hicho kitu kiukweli naona hapa maoni ya watu ni mengi. Watu pia wanakataa hivyo hivyo bado kwamba bwana sio kweli bwana. Milioni 5, milioni 8, milioni 10 wanazipata wapi? Milioni 8, milioni 10 wanazipata wapi? Kila siku eti za kuweka mpaka ndani. Yakaja akasema kwamba hapa sasa ndo nimeamini. Hapa sasa ndo nimeamini. Yakaja akasema kwamba mmeanza, hebu kaposti video ya Harmonize mpya. Huyo akaja akasema hivyo na nini? Sasa sijui hapa alikuwa anamaanisha nini. Huyo akaja akasema very stupid mother, na namuonea huruma P Funk Majani kuzaa na huyu dada. Na hii inatokeaga kwa wengi, unazaa na mwanamke unajua anajitambua, kumbe malezi hayajui. Unamchekea mtoto wako kupenda hela, unategemea nini? Akaweka emoji ya kulia. Yakaja akasema kwamba eti anakaa na milioni 10 za dukani, thubutu duka lipi? Anasema kwamba wazazi tuzaini tu watoto wa kiume umewafundisha kwamba wazazi tuzaeni tu watoto wa kiume, umewafundisha wenzio, wacha niwe kama mama Devi. Mwingine pia akaja akasema anasema aisee, Kajala Masanja ni mzee, hata miaka 40 sio kweli, huyu atakuwa na miaka 50 kuendelea. Yakaja akasema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako, milioni 10 ukitranslate hapo ni shilingi 5,000. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo kama anapenda hela, kumbe kweli mkipata mabwana waga mnatoka wote ili mpate hela, si ndivyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe huyu mama anazeka kimtindo. Yakaja akasema kwamba milioni 10 zinakaa ndani, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwa hiyo hata Harmonize alivyosema ni kweli, nakupa hela tu. Anasema kwamba tusibishane tena, lazima ukubali, sio maana gani. Yakaja akasema kwamba kumbe anapenda hela shogangu, wacha wadinywe dinywe.
Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huyu mtoto ameshindwa shule, ameshindwa biashara, duka kafunga, anachokiwaza ni kudanga tu. Paula unapenda dudu kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema 10 million, 10 million, akaweka emoji ya kucheka. So watu wanabisha sema 10 million sio kweli bwana. Kajala Masanja hapo umetupiga mama la mama, acha hizo.
Kama hela.
Mwingine pia akaja akasema kwamba watu wana hadi milioni 10 ndani na mimi sielewi hata dunia inaendaje. Mwingine pia akaja akasema ujue umenichekesha mpaka chakula kimenipalia. Akaja akasema nisamehe bosi wangu, kwa sababu kwamba da nimecheka sana, kwa sababu kwamba du happy to see you. Mwingine pia akaja akasema imeenda mwisho kwa kweli. Yakaja akasema usijali, wakati wako pia utafika, muombe sana Mwenyezi Mungu mwaya, uwe hata na wewe unakuwa na shilingi 50,000 ndani ambayo haina kazi. Mwingine pia akaja akasema upo upo tu unapumua. Pia akaja akasema kwa kweli ni mtihani. Mwingine pia akaja akasema kwamba waungwana, kwani pedi ni 5,000 huko kwenu? Pia akaja akasema ni 2,000 tu. Kwa sababu kwamba ndio HQ wengine wanauza 4,000 wengine 5,000. Yakaja akasema huku zabuku zipo. Kwa sababu kwamba huyo aende kwa mangi kama sie. Kwa sababu kwamba kwenu mnanunua shilingi ngapi? Maana huku kwenu HQ ni 4,000 hadi 5,000. Yakaja akasema inategemeana unazipata unataka zipi. Kwa sababu kwamba 2,000 ina ikizidi sana 3,500 HQ. Yakaja akasema kwamba du kwetu za Zanzibar Sweden ni 1,600. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe unatumiaga pedi gani mwenzetu? Tuanzie hapo. Kwamba hujui kuna pedi za shilingi 5,000. Mwingine pia akaja akasema acheni ubahili, 5,000 tu jamani, wenyewe mnaanza kubishana. Yakaja akasema zipo za design zinakaa 28, zipo za dozen zinakaa 28 kwa bei inapita 5,000. Yakaja akasema HQ ni 3,500, change na baki, ila sisi wa Tanzania yeye huyu ananunua 5,000,